Haiwezekani wala haiwezi kuwa mwanamume kubadilishwa kama mwanamke mpaka kama mwanamke kwa maumbile ya mwanamke, na mwanamke hawezi kubadilisha mpaka kama watakuwa namba inaitwa superficial changes, yani mabadiliko ya juu juu. Ndiyo mtu anafanyiwa operation, mwanamume anakatwa sehemu zake za kiume, anatengezewa sehemu ya kike ya kutengeza tu, ya kutengeza sehemu ya kike ya kutengeza, lakini hawezi kuwa na sehemu ya kike ambayo inafanya zile functions, kazi ya sehemu za mwanamke za siri. Kazi kubwa mwanamke ya siri ni nini? Ni kubeba mimba miezi 9, kulea mtoto miezi 9, anakuwa khalqan min ba'di khalqin katika tumbo la mama mpaka miezi 9 mpaka kuzaa. Hili ni challenge ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa watu hawa, hawawezi kubadilisha hili. Wanasayansi wenyewe wanasema katika maumbile, katika mwili wa binadamu kuna systems, kuna digestive system ambayo ni system ya kusaga chakula. Digestive system ya mwanamume na mwanamke ni sawa, wala kwa mdomo ikienda kwenye esophagus, ikienda mpaka kwenye pancreas, ikienda kwenye stomach, figo, mwenye kusaga vyakula, yenye kugeuza ikawa damu, yenye kugeuza ikawa yote kwa nguvu za oxygen tunaovuta, mashallah, uwezo wa Allah, zote ni sawa. Ukienda kwenye nervous system ambazo ni system ya mishipa ya kufikiria, mbongo na nerves, kwa vile kwenye mwili mzima kuna nerves kila mahali, kwenye moyo, kwenye mikono, kwenye miguu kuna nerves. Nervous system mwanamume na mwanamke ni sawa. Kwa hivyo ukiangalia system nyingi mwanamume na mwanamke wako sawa, lakini kwenye the basic difference kati ya mwanamume na mwanamke ni katika nini? Anatomy ya mwili ule ambayo ni reproductive system na digestive, reproductive na urine system. Urine system ni system ya mikojo na system ya kuzalisha. Hizo system mbili mwanamume na mwanamke wanakhtilafiana kabisa, na hapo ndipo panapokuja nini? Challenge ya kubadilisha mwanamume kuwa mwanamke na mwanamke kuwa mwanamume. Hawatoweza. Kwa nini? Maanake leo kuna trends zinatembea zinaonyesha mwanamume anazaa, anabeba mimba anazaa. Kuna mwanamume amebadilishwa akapewa tupu ya kike ati akaenda akazaa. Mwingine mwanamume hivyo hivyo, hiyo nimeiona mwenyewe kwa macho, ati mwanamume hivyo hivyo na tupu yake ya kiume amekwenda akapata mimba, leba, pup, akazaa kupitia tupu yake ya kiume. Hizi ni ghurur zinavyosemwa katika hii aya. Sijaimaliza hii aya. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa yattakhidhi shaytana waliya min dunillah faqad khasira khusrana mubina, ambaye atamfuata shetani kumfanya wali wake pasipo na Allah, basi amepotea hasara iliyo kubwa sana, hasara ya wazi. Yaiduhum wa yumannihim, anawapa matarajio, matamanio, promises, yani anawapa ahadi na matarajio, matamanio. Yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum illa shaitan wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na shetani hawapi ahadi isipokuwa ni za urongo, za ghurur. Ndio hii ghurur kwamba utafanya hivi utakuwa hivi, ni urongo mtupu. Sasa kubadilisha mwanamume kuwa mwanamke ni urongo mtupu. Watakula hizo tembe, watapigwa shindano za hormones, mwanamume atatengeza sehemu kama mwanamke, sehemu za katikati kwenye hips, sehemu za kifua, mwanamume ana grow, anakuwa kama mwanamke. Mwanamume ndevu zake zinaanza kupotea kidogo katika growth ile, maana ni hormones za kiume zimekuwa suppressed, zimefinywa. Sasa katika kufinya zile unamuelekeza mwanamume kuwa kama mwanamke, atalegea katika matembeo yake, sauti italegea, vitu kama hivyo. Shona ni superficial, ni mabadiliko ya nje, lakini ndani ya system hii ya kubadilika, nitaelezea kwa nini hawawezi. Mwanamke hivyo hivyo atakula hormones, atakuwa na sauti nzito, wengine watatoa ndevu, wataota ndevu. Kuna wanawake naturally wana ndevu. Hawezi kusema ni wanaume, wanakuwa na hormones za kiume zina nguvu kidogo, wako wanaota ndevu, wanakuwa na sauti nzito. Hii Adam's apple hii ni khasia ya wanaume. Sijaona mwanamke mwenye Adam's apple. Almuhimu ni kwamba watakuwa wanabadilisha superficial kwa nje. Mambo haya yote ni superficial, lakini katika ubadilishaji ndani ya mwili wa binadamu, mimi nina insist hapa kwenye transgender hapa kwa sababu hapa ndio Mwenyezi Mungu aliwapa watu challenge kubwa sana. Hii system ya mwanamke ina consist of, kwa mwanamume ni kizungu, Kizungu ni penis na scrotum. Penis wengi mnaijua, hizo zinaitwa external genitalia, yani mwanamume sehemu zake za nje kuna penis na scrotum. Scrotum ni Zile balls, mipira ambayo inatengeneza sperms. Nafikiri mmenifahamu. Kwa hivyo genitalia yake inaitwa external, ni ya nje. Ya mwanamke ni internal kila kitu, isipokuwa mwisho kabisa kuna vulva ndio inakuwa external. Lakini sasa unapata mwanamke system yake ya kizazi kinaanzia kwenye ovaries. Ovaries inakuja fallopian tubes, fallopian tubes inakuja kwenye uterus, uterus inakuja kwenye cervix, cervix inakuja kwenye vagina, kisha kwenye vagina ndio mwisho kuna vulva. Maana ni opening ile ya kutoka.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.